Na mtazamaji, baada ya kutamatisha ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya Jumatano, Rais William Ruto amewasili Maputo, Msumbiji, ukipenda Mozambique, Alhamisi kwa ziara rasmi ya siku 2. Ruto alipokelewa na Rais Filipe Nyusi katika ikulu ambapo alikagua gwaride la heshima kabla ya marais hao kufanya mazungumzo. Kwa mujibu wa Ruto, Kenya na Mozambique wana uhusiano wa muda mrefu wa kibiashara na kuna haja ya kushirikiana kuimarisha ushirikiano huo. Akiwa ameandamana na kundi la viongozi kutoka Kenya waliojumuisha mkewe Rachel Ruto, Justin Muturi ambaye ni mwanasheria mkuu, pamoja na mawaziri Alfred Mutua wa masuala ya nje na Aden Duale wa ulinzi. Ruto alishuhudia kuweka saini makubaliano 7 ya ushirikiano wa Nairobi na Maputo. Ijumaa, Ruto anatarajiwa kukutana na Wakenya wanaoishi na kufanya kazi Msumbiji.
I have agreed, Your Excellency, to expedite the process leading to the launch of the Kenya-Mozambique Joint Trade Committee that will again provide a framework for, on a regular basis, for the assessment of whatever challenges our teams encounter as they pursue opportunities in the business, trade, investment, and entrepreneurship space. Our two countries have taken the bold step to abolish visa requirements between our two countries. I know sometimes when we do this, criminals take advantage of that situation, but I'm happy that today we have agreed on how to eliminate the bad people so that we can allow the good people to use the facilities that we are putting in place, including the abolition of visa, to drive trade, to drive investment, for people to move, visit, and drive our economic opportunities.